Kilichotokea ni kwamba kama message yeye alikuwa akichati na mtu zikavuja.
Mtu private
Na moja ya vitu ambavyo alikuwa akichati anaeleza kwamba bwana kwamba walimwahidi watamnunulia gari, yeye aliuza gari yake, lakini mpaka sasa gari hiyo hajapata, yaani waajiri wake hawa mikataba ya.
katika mikataba.
Sina jibu la moja kwa moja kwa sababu yako mazungumzo ambayo mnaweza mkachati na makubaliano yenu na mkapeleka kwenye public, na yako mazungumzo ambayo mnaweza mkachati na yakaendelea kubakia private, yakabakia miongoni mwa nyinyi watu wawili. Lakini ukijaribu kumsikiliza Ahmed Ally, kwanza amekanusha, amesema hizi ni propaganda ambazo zinatengenezwa zenye lengo la kumchafua yeye mwenyewe pamoja na taasisi. Kwa hiyo unahitaji pia kuthibitisha kwamba huyo ni Ahmed Ally mwenyewe aliyekuwa anafanya hizo chatting kwa mujibu wake. Hizo ni propaganda ambazo zinatengenezwa. So pengine kama kuna vyombo ambavyo vinaweza vikachunguza na kuweza kubaini kwamba huyo ni Ahmed Ally, wanaweza wakaja na taarifa nyingine, lakini so far kwa taarifa kutoka kwa mwenyewe hizo chatting zimetengenezwa tu na lengo ndilo kama ambavyo Ahmed Ally ameeleza mwenyewe.
Msukumo umekuwa mkubwa sana Maulid, eh? Msukumo umekuwa mkubwa sana kwa ukifanya kazi kwenye vilabu vikubwa viwili.
Sasa kwanza tujiulize, nani kavujisha zile message?
Na
Kama na kwa lengo gani?
Sasa Ahmed Sikatana ni za nani?
kwanza hizo messages ni za nani?
Kwa sababu eh?
Kwa sababu kunawezekana ni wahuni tu. Ni wahuni wako zao Morogoro, walikuwa wanachati wao wenyewe wawili. Mmoja kajiita Ahmed Ally na akazungumza kwamba haitakiwa kupewa gari na gari yake kauza. Yaani kuna muhuni tu mmoja yani. Yuko zake Kagera, katengeneza message, kachati, kasema ni Ahmed Ally na anadai gari.
Ndio.
Issue ilikuwa ni kupata kwanza ukweli. Hizi messages zina ukweli kiasi gani? Ahmed Ally anasema ni propaganda ambazo zinatengenezwa.
Au Maulid tumtafute tena.
Kwani hapo hujamuelewa
Atuthibitishie ama si yeye.
kwamba ni yeye ama si yeye? Na lengo ni nini?
Au tumtafute tena hapa.
Kwamba lengo ni